Inaweza kuwa kweli Zuchu ana mtoto hana mtoto, lakini mwisho wa siku kuzaa pia ni jambo la heri, kama mimi na wewe ambavyo tumekuwa tunajiuliza pia. Kwa mfano leo baada ya hii video ambayo Zuchu ameishare na huyu mtoto, and you know that pia wiki moja iliyopita Zuchu aliconfirm kwamba ni kweli yupo na mtoto mdogo mmoja, anasema aliwahi kujifungua. Sasa maswali yamekuwa mengi of course, lakini it's not a big deal. Utasikiliza na kuelewa kila kitu kutokea hapa Hot Chamber na kuenjoy zaidi. And of course pia kwa sababu hii video iko hapa na Zuchu ameishare akicheza akisakata bori hapa nyumbani kwake, basi kila kitu utakifahamu very very kutokea hapa hapa Hot Chamber. Bana, mimi naitwa Samba, unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia press ya maoni imeandikwa comment kwa kibandugu zenu, twende sawa. Unaweza kuniandikia kile ambacho wewe una feel. Nilikujuzeni moja kati ya sababu kubwa iliyopelekea mashabiki juzi kati kuwa na doubt na kumuuliza pia Zuchu kwamba hivi umewahi kujifungua wewe mwenzetu, mbona nyama za tumbo hizo zinaonekana kama kuna mambo ya uzazi yamewahi kufanyika? And baadaye Zuchu akaja kuconfirm pia kwamba kweli yeye amewahi kujifungua. And soon tu akashare video moja hivi akiwa na mtoto mdogo, ni mkubwa of course, akiwa anakadiriwa kuwa na miaka takriban kwenye 10 na kitu hivi, si ndio? Na watu wengi wakaconfirm kwamba kumbe Zuchu bwana anaijua leba vizuri tu, si ndio? Na wengine wakasema kumbe haitompa shida kulea watoto wa Diamond Platnumz cause yeye pia kumbe ni mama. Lakini wengine wakaenda mbali zaidi wakiuliza kwamba mtoto huyu alimficha wapi kipindi chote. Unajua ni hivi, kwa mfano Queen Darleen ana mtoto mkubwa tu wa kiume, lakini imekuwa si tabia yake kumweka public huyu mtoto, lakini pia mtoto mwenyewe amekuwa ni kijana ambaye si wa kwenye mitandao, yuko na low life yake huko, hana time kabisa ya kushare kama picha, videos kwenye Instagram account na mitandao mingine. Na sisi tumekuwa tunashangazwa pia kwamba mama yake mzazi Queen alimpiga pin au ni yeye mwenyewe aliona hii mitandao nicheze nayo mbali hii, kwa sababu ukiingia huko utaona siku hizi mpaka ya mama yako mzazi. Kwa hivyo wanaona hebu nikae kando bana, isije ikawa kesi. Wako baadhi ya celebrity wengi tu ambao wamefanya hivyo, kuwa na watoto na kuto kuwaweka karibu na mitandao ya kijamii, mpaka unajiuliza pia kwamba hivi kweli huyu ana mtoto kweli? Na madhara na advantage ya hivi vitu vyote yako the same same, kwa sababu mtoto akiwa mbali pia na mitandao ya kijamii anakosa madili au vipi? Ndio maana unaona watoto kama kina Tiffah Dangote wadogo, lakini wanapewa mpaka maubalozi ya kutangaza makampuni kwenye Instagram account za kwao kwa sababu ya ile fame, so wanakuwa wanatengeneza pesa. So mwanetu kwa Queen Darleen nimetoa mfano, yeye amekosa hiyo opportunity. Ndio maana nilisema maybe ni mama yake mzazi Queen Darleen alimpigia pini kwamba sihitaji kuona ukijihusisha na mambo hizi za kimitandao, mbanga za kimitandao bana. Anyways, nikurudishe tu kwenye story yangu mimi na Zuchu leo na comments za wadau, lakini pia na majibu ya hiki ambacho wadau mmekuwa mnakiuliza muno. Wana wengi sana kwenye comment na jumbe kibao hapa, wish ningepita nazo hata mbili. Mmekuwa mkidoubt na kusema ni kweli inawezekana Zuhura uko na mtoto, ila ndio hivyo tena. Mfano leo ameshare hii video akiwa na aka katoto kadogo. Unajua ukitazama utagundua tu kwamba tunahitaji kutumia akili ndogo sana kuelewa mambo kuliko hata kuumiza vichwa. Just imagine, haka ni katoto kadogori sana. Leo watu wanasema kumbe kweli una mtoto. Sasa mimi najiuliza tu, huyu mtoto unadhani Zuchu alijifungua lini? Kwa mfano mpaka leo unampa pongezi ukisema eti hello, kumbe kweli una mtoto na ulikuwa umetuficha. Hii ni comment ambayo ameandika mwanawetu mmoja, na iko na energy ya kutosha, ndefu kweli kweli. Ameeleza akisema kumbe bana kweli wewe uko na mtoto lakini ulikuwa hujataka kutuweka wazi muda mrefu. Why Zuchu? Bana, da kasema kibongo bongo noma sana. Lakini sasa hivi hii ni moja kati ya video ambayo ina trend sana na kumake headline kwenye mitandao ya kijamii kwa kile ambacho Zuchu amekiandika. Kwa maelezo yake alivyoandika unaweza kuhisi huyu ni mwanae, lakini nimegundua pia Zuchu ana enjoy kwa wale ambao mnaamini yeye tayari amekwisha kuingia leba. Kiukweli story ilivyo na ukweli wa mambo ni kwamba Zuchu hana mtoto mpaka leo, lakini hawa ni watoto wa ndugu zake. Kwa mfano yule aliyoshare naye video juzi kati, nilieleza vizuri tu na kuwajuzeni kwamba yule ni mtoto wa kaka yake. Bwana we, msifike huko. Si mtoto wake, lakini huyu pia ni mtoto wa ndugu yake ambaye juzi kati tuliona akitoa pongezi baada ya yeye kujifungua. Ilikuwa mwaka jana I think mwanzoni hivi haka kajanja kalikuja duniani. So leo bana unaanza kutoa pongezi ukimpa Zuchu hongera eti ya kujifungua mtoto. Ewe mbongo, tunza kumbukumbu zako vizuri. Mimi naitwa Zabu ya Hot Chamber.